God have mercy upon us.
Unashangaa nini? Kuwa comfortable teacher. Kinachonishangaza, we mzee Kipara na mavazi ya shule na begi mgongoni, nini kinaendelea? Nimekuja kusoma na taarifa zangu zilishakuja. Sasa ukiwa unaniuliza hiyo mimi sijui, lakini taarifa zimeshakuja kitambo sana. Hapa cha msingi ni kunipokea na kunionyesha darasa liko wapi. Lakini mzee Kipara, umehakikisha uko sawa na kidato cha sita? Mimi si mzee, mimi ni kijana aliyejaa uzoefu. Ni kijana aliyejaa uzoefu mwingi. Nimekuja kusoma kwa nia ya kuunda sera ya Bumbuazi 2050. Jamani, kazi nahisi mmeielewa, ni kama ilivyo hapo ubaoni. Naomba kazi yangu ifanye vizuri. Kwa ambaye hajaelewa basi atakuja hapa mbele nimueleweshe vizuri. Halafu kuna kitu kidogo nimekisahau. Tuna mwanafunzi mpya kama mnaimuona hapa mbele, anaitwa Kipara. So sijui kama mwalimu Chris amewaelewesha, lakini kama hajaelewesha, kwa hiyo ndio hivyo, huyu ni mwanafunzi wetu kuanzia sasa hivi tutakuwa tupo naye humu katika kidato cha sita. Kipara, tunaongelea differentiation, si umeelewa? Ndio, differentiation ni pale mke anapobadilika kuwa mama wa watu wote. Nyinyi hamjui, wakati wetu tulikula ugali ndizi moja wiki nzima. Sasa hivi chipsi mayai kila siku, ndio maana hamuwezi hesabu. Ah, shasha shasha sha ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana kesho. Shasha shasha sha ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana kesho. Ah, enzi zangu zile nasoma. Ah, sasa hivi nimeingia shule mzee kabisa. Tema basi tu mzee, lakini ningekuwa kijana ningewagonga shuleni mule, acha. Ah, ningewagonga makofi mpaka wangekuna vichwa vibaya, wangelia, ningewalisha. Mtu akienda chooni vibaya, nikija namtia mkwenzi kwanza, anakaa chini analia, mimi nafurahia. Mnanishangaa nini? Sio kama natoka shule ndio ushindwe kunipokea hata begi. Mwanamke gani wewe? Nitakupa talaka 6. Shuwaini.
Nikupokee begi? Wewe si unabisha kila kutoka nani Mombasa, Nairobi huko. Si huyo huyo kamchukue akupokee begi. Nitolee upuuzi wako mimi hapa. Mwanaume malaya kama nini? Umalaya tu. Wanaume hamliziki.
Bishombo, usifanye hivyo mke wangu. Unajua sijafanya kwa ubaya, lakini hata hivyo yenyewe imegailishwa. Wasiwasi wa nini?
Ingepita.
Na hapo sasa, hapo yangezungumzika. Unajua siku zote mwanaume akifumaniwa inazungumzika, ila mwanamke hayazungumziki. Tambua hilo mke wangu.
Sitaki kukusikia huo upuuzi wako. Tokee, nitolee huo upuuzi wako kabisa. Sitaki ujinga. Kama umedaki na Bishakila, baki naye Bishakila. Sitaki upuuzi. Usione tangu juzi nimekaa humu ndani kimya. Yananiuma, yananiuma Kipara. Umefika mbali sana. Yaani unadiriki kwenda kuoa mwanamke mwingine? Ah, umeniboa kweli kweli yani. Basi tu, ndo hivyo ukubwa jalala.
Basi mke wangu Bishombo, basi.
Hairudii, haijirudii tena, sirudii tena kukukera. Mke wangu tumetoka mbali sana, sirudii tena. I will protect you mke wangu.
Mimi sio wa kurudi nyuma hivyo Kipara. Unanichukuliaje? Siwezi kurudi nyuma kwa haraka kihivyo. Yaani kuanzia sasa hivi sipiki na huli humu ndani, katafute kula kale kwa Bi Shakila.
Sasa huyu nikimpiga huyu mambo yatakuwa makubwa zaidi. Acha nimwache. Mwenye hekima abishani. Baba wenu nimeingia. Kwanza muache kelele, halafu mkae kimya. Kwanza heshima, kwanza kwa heshima.
Okay. Sasa tupo kwenye kipindi maalum, kwa hiyo kidogo tuwe serious na tuwe macho baoni. Leo tutakuwa tunaangalia kwa vitendo. Tutamwangalia hapa mzee Jumbo anavyofanya Kiswahili kinavyoenda sawa sawa, eh? Na kama nilivyoelezea nahisi mmenielewa, tuendelee.
Samahani kidogo teacher.
Bila samahani.
Naomba unieleweshe vizuri kuhusu vuvuzela kwa undani.
Kipara, vuvuzela ni kitu kinachoingia na kutoka, kinaingia kinatoka. Kwa hiyo kikifanya kazi ndo kama hivyo, kinaingia kinatoka, hiyo ndo vuvuzela. Sasa Kipara, itabidi upambane, maana kesho ni mitihani na ndo hivyo tena.
Kuna vitu vinatuumiza kichwa, lakini sio mtihani. Hiyo mitihani kwangu kama chapati ya kukunja ile ya maji.
Haya, masomo mema.
Jamani, hii ni mitihani na sio michezo wala sio testi. Hakikisha unasoma swali lilivyo kwa makini, unajibu kwa usahihi. Punguzeni michezo. Oho, haeni ni mkienda nyumbani huku kuangalia mapenzi ya kuku. Ah, sio kazi yangu.
Kashongo.
Hebu tuone hili pepa, ngoja tulione vizuri. Swali linasema, andika uishi wenye kichwa maisha ya kijijini katika karne ya 21. Jibu ni jepesi sana hapa, jibu ni jepesi. Sasa hapa nitaandika kijiji changu kina wifi yenye sauti ya mzee mmoja anayeongea bila kubanwa. Mtu huyu ni mimi, nimepambana na WhatsApp nikaoa kwa Zoom editing na sasa nipo darasani nikipigana na algebra. Hapa nitakuwa nimeua winga, lazima wapige makofi na lazima nishinde. Sasa jamani, kesho ni siku ya majibu, kila kitu kitatoka live. Sasa itabidi kesho kila mtu aje akiwa amejipanga sawasawa, maana kwenye majibu lazima uwe umeulamba nini na nini, na tusivae nguo za shule, tuvae nguo za kawaida.
Wanafunzi, sasa hizo nguo babu ubadilishi? Sasa ungebadilisha nguo unavaa ukienda shule, sisi zitachafuka hizo.
Utanitambuaje kama ni mwanafunzi? Tazama matendo na unifomu zangu.
Utanitambuaje kama ni mwanafunzi? Tazama matendo, unifomu na kibegi.
Karibu.
Sikia Mdula, achana na huo shamwamwa wako, mwamwasha huo, achana nao. Sasa kesho ni siku ya nini ya majibu pale yanatoka. Mitihani tumepiga jana. Nataka twende kwenye sherehe ili ukaone nilivyo perform. Kwenye mitihani nimeperform. Sasa subiri kesho majibu yatakapotoka. Sasa kama nimefeli au nimefaulu, tutakutana kesho kwenye nani majibu yanapotoka. Tumeambiwa tuupule. Sasa nataka nikavae nguo yangu ile ya sikukuu na kofia yangu ile ya graduation ile niipige uhakika kabisa.
Sasa hapo sipati picha kama mzee Kipara ndo unaenda kufeli. Ah, nitacheka vibaya. Nitacheka sana. Kwa majigambo hayo ukifeli nitacheka sana. Yaani kama kuku aliyeambiwa msiba wa babake.
Good morning, madam. Nani madam? Mimi sio madam. Mtafute madam afu msalimie hivyo. Mimi sio madam. Mimi ni mwanaume. Mwanaume ni teacher. Madam ni wa kike. Ah, sawa. Sawa, basi sawa. Good morning, madam teacher. Good morning, madam teacher. Good morning, good morning, teacher. Safi kabisa. Hivyo ndivyo wanavyosalimia wanaume. Mwanaume huwezi kumsalimia madam, lazima msalimie sir au teacher. Sawa. Hapo safi. Sasa mbona uniform hujabadilisha, tofauti ya kwamba umetuvalia sare ya jikoni? Vipi? Kuna kupika huko? Hizi ni pigo zangu Mwalimu Kamongo. Hizi ni pigo zangu. Kumbuka kwamba jana ulituambia kila mtu aulambe aje kivyake vyake, lakini mimi nimekuja na pigo hizi. Kwa hiyo hizi ndio pigo zangu leo. Sawa, kakae. Tukianza na Katia. Katia umefaulu lakini sio sana. Ongeza sana bidii. Hapo kwa Nadia pia umefeli. Sio sana ila umefeli. Ongeza bidii, ongeza bidii. Lujaina. Lujaina umefeli, Lujaina umefeli sana. Lujaina umefeli, sio masiala, umefeli Lujaina. Yaani umekuwa mwisho. Sijategemea hili.
Jamani, kwa heshima na taadhima, Mwalimu Kasongo amesema nije nimtaje huyu mwanafunzi bora. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumtangaza mwanafunzi bora wa Kiswahili. Na mwanafunzi huyo bora wa Kiswahili si mwingine ni Kipara. Kipara ndiye mwanafunzi bora wa Kiswahili.
E bwana hii ndio kusema elimu haina mwisho, ila mwisho hufunza elimu. Sasa naenda chuoni, nitakwenda kufundisha kozi ya uongozi kwa voice note. Lazima waelewe tu.